Ndio hapo unaweza kusema labda nilifanya
Brigadier Stephen Chihanga yeye anapigwa na nyundo yenye milimita 10 na milimita 16.
Unaona zile alama mkononi pale inaonyesha kabisa nondo imepita. Na sasa pale ni usawa wa goti. Hizo ni milimita zinaongezeka.
Hebu tutazame mguu. Anataka kufanya nini sasa? Haya, komando huku anavuliwa ile suruali inapandishwa kidogo.
Lazima uone ili uone, usije ukasema ni maigizo, lakini ni imara wa askari wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania waliopata mafunzo maalum maarufu makomando. Ule ni ugoko unaotumika. Na inakuonyesha kwamba pengine usije ukasema labda kuna kitu chochote ambacho kimewekwa ndani yake.
Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, huo ni mguu wa binadamu wa kawaida, lakini ambaye amepata mafunzo maalum. Onyesho hili linafanywa na Brigadier Mubarak Saidi Mkuya.
Anaanza kusisimka mwili.
Angalia mgongo, angalia mgongo, lalia mgongo, na hiyo ni misumari, na ukiangalia kwa ubora wa picha ambazo inaonyesha na Azam unazitazama na inaonekana vyema.
Katulia tu.
Katulia, lakini watu wanapita juu yake. Basi unaweza kusema amejiwekeza juu kwa juu. Hebu sigina kidogo,
Mheshimiwa mgeni rasmi, ndugu wananchi, bila kufanya mafunzo ya aina hii unaweza ukalalia misumari, lakini kwa binadamu mwenzio juu yako, basi misumari hiyo inaweza kupitiliza kutoka mgongoni hadi kifuani.
sigina kidogo. Umeona sigina
Hii au ni fit. Na amemaliza hapa au bado kidogo?
Ni meno
Kabeba kwa meno.
haswa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, hayo sio matinga nyundo, bali ni meno imara na taya imara za komando.
Hawa jamaa wako fiti, wako vizuri sana sana sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, onyesho.
Madereva kaa nyuma huko starehe, tufanye kazi zao. Ni umahiri wa askari wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania ambao wamepata mafunzo maalum komando.
Wenzake wanamuhimiza na
Kimpa morali. Unajua kazi za nguvu zinahitaji uhamasishaji ili basi zile kazi kwa namna moja au nyingine.
Mheshimiwa mgeni rasmi, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, katika kufanya kazi katika mazingira yote magumu inahitaji morali hali ya juu, kama makomando wanavyoonekana hapo kwamba mwenzao mmoja anavuta, lakini mwingine anaendelea kumpa hamasa ili aendelee kuwa na nguvu za kufanya shughuli iliyokusudiwa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kawaida komando huwa wanafanya shughuli zao kama mchwa, wanafanya kazi kwa kushirikiana.
Wacha eneo likiwa safi baada ya kazi nzuri ambayo ameonyesha askari.